Na mwanamichezo wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu hii ya YouTube na akaunti yako ambayo pia umekuwa ukifuatilia taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo ya kimichezo, taarifa za kihabari ambazo zimeweza kujiri katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kuletea taarifa ambazo zimeweza kujiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo na yale ambayo yanaendelea katika timu za wachezaji ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na tukianzia kutoka kule katika nchi ya Tanzania ambapo shirikisho la mpira wa miguu nchini humo limesema kwamba limetangaza viingilio vya mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia. Mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Septemba 4 mwaka 2024, ambapo viingilio ukiwa mzunguko shilingi 2000 na VIP ni shilingi 5000. Na kosaje ni mtoko wa kitaifa. Habari zingine mwana michezo ni kwamba meneja habari na mawasiliano wa timu ya wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweka wazi kuwa wanatarajia kucheza mchezo wao wa kirafiki kesho Jumamosi dhidi ya Al Hilal, alafu tutacheza mchezo mwingine wa kirafiki Septemba 7 na mpinzani tutawaambia. Lengo ni kuhakikisha timu yetu inabaki katika utimamu ule ule japokuwa ligi imesimama. Kesho tutawakosa wachezaji wetu watatu pekee wapendwa kabisa ikiwemo Ali Salim, Zimbwe Junior, JR Balau ambao wameripoti Taifa Stars. Wachezaji hawa watatu ni wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa la Tanzania Stars ili kuweza kuendelea na michezo mingine. Sasa meneja habari na mawasiliano wa timu ya wekundu wa Msimbazi pia ameweka wazi kuwa wachezaji wetu wa kimataifa walioitwa katika mataifa yao wataondoka baada ya mchezo wa kesho. Ahmed Ally ameweka wazi kuwa wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Simba ambao ni wachezaji wa mataifa mengine kabisa ya Afrika na nje ya Afrika wataondoka baada ya mchezo wao kutamatika dhidi ya Al Hilal pamoja na Simba. Yani mechi ya Al Hilal pamoja na Simba itakapotamatika, wachezaji wanaocheza katika klabu ya Simba ambao wamesajiliwa kutoka katika mataifa ya nje wataondoka baada ya mchezo huu kutamatika. Hata hivyo, beki wa kimataifa wa Tanzania Haji Mnoga amekamilisha usajili wake kuelekea katika klabu ya Salford City iliyopo jiji la Manchester nchini Uingereza. Mnoga amesaini mkataba wa mwaka mmoja mpaka 2025 na klabu hiyo akitokea katika klabu ya Portsmouth kama mchezaji huru. Salford City ni klabu inayoshiriki ligi daraja la pili kiwango cha 4 kwenye mfumo wa ligi nchini Uingereza. Hivi sasa iko katika nafasi ya 20 kwenye msimamo wa ligi hiyo yenye timu 24 katika michezo mitatu. Mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania unaweza kuzipata hapa na utaweza kujua kile ambacho kinaendelea. Hata hivyo, Gamondi atema mazito. Tuna wachezaji 14 wameitwa timu zao za taifa, hivyo siwezi kujiandaa mechi yetu ya CAF Champion League maana wanarudi siku 2 hadi 3 kabla ya mechi. Gamondi amesema haya. Sifahamu timu ya CBE SA, ila tunapaswa kupata matokeo mazuri Ethiopia na tuje tufuzu tukiwa hapa Tanzania. Na washauri CAF sio vizuri kuweka kalenda ya FIFA na hapo hapo ifuatiwe na michezo ya CAF Champion League. Wachezaji wanasafiri sana, wanacheza mechi nyingi. Mfano sisi tunacheza Ethiopia, najua wachezaji wangu watakuja kule ila sio kwenye muda sahihi, amesema haya Gamondi. Sijajua kwa nini CAF hawaliangalii hili. Sio sisi tu, timu nyingi Afrika zina wachezaji wazuri wanaitwa timu za taifa kama ilivyo kwa Mamelodi Sundowns. Miguel Gamondi, kocha wa Yanga, ameyasema haya. Hata hivyo, mwanamichezo, taarifa zingine ambazo tunaweza kukusogezea katika meza yako ya habari, ambapo kesho tutawakosa wachezaji wetu watatu pekee, Alisali Mzimbwe pamoja na Barau ameripoti haya. Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa timu ya Simba. Hata hivyo, Simba Sports Club walimsajili Deborah Fernandez Mavambo kutoka klabu ya Mutondo Stars nchini Zambia. Deborah Mavambo akiwa na Mutondo Stars alifanikiwa kufunga jumla ya magoli 8 katika ligi hiyo ya Zambia. Deborah Fernandez Mavambo ana uraia pacha Gaboni na Congo Brazzaville na ana umri wa miaka 24. Hapa wamepata mtu. Habari zingine mwana michezo, ambapo Taifa Stars inaanza kampeni za kusaka tikiti ya kushiriki AFCON mwaka 2025 kwa michezo miwili ya kuwania kufuzu mashindano hayo, ambapo Septemba 4 mwaka 2024 itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia, ambapo sasa timu ya taifa ya Tanzania itashindana na timu kutoka kule Ethiopia. Hata hivyo, wa kuitwa Pasco Musa Mambi, mchezaji kutoka KMC Kino Boys, aliibuka mchezaji bora wa mchezo, man of the match hapo jana kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union ulioisha kwa sare ya kufungana bao 1-1. Mwanamchezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Umekuwa nami mwanzo mpaka wakati huu, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, ila kabla hujamaliza kuangalia video hii, nikuombe usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha any notification hewani tukiwa live au tukiwa na habari zote ambazo zimepandisha live. Ni kwa ajili yako kujua kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior, utakuwa nami kwenye vipindi vingine vijavyo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, nikutakie siku njema. Bye bye.